Usijiangalie kama watu wanavyokutazama. Watu wanavyokutazama sio uhalisia wako. Inawezekana watu wanakudharau, watu wanakukataa, watu wanakutenga, watu hawakuheshimu, pengine kwa sababu ya elimu yako au kwa sababu ya hadhi yako ya kiuchumi, kwa sababu pengine ya mazingira ambayo unatokea, familia ambayo unatokea, jamii yako au historia yako ya nyuma. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanakuona wewe ni takataka tu, hauna maana na hawawezi kukupa nafasi wala hawawezi kukuamini katika eneo lolote lile. Isikuvunje moyo wala isikuogopeshe. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza akawa anasema na wewe. Kuna wakati Mungu anaweza akawa anakuambia fanya jambo fulani. Anaweza akawa amekupa wazo fulani, kama ni wazo la biashara, wazo lolote lile ambalo Mungu amekupatia la kuanzisha huduma au kitu chochote kile, Mungu anaweza kukupatia, lakini kwa sababu ukijitazama katika namna ambavyo watu wanakutazama, unaona kwamba haiwezekani hicho kitu ambacho Mungu anakusemesha. Unaona kama haiwezekani kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatazama watu wanavyokutazama na sio jinsi ambavyo Mungu anakutazama wewe. Mfano mzuri ni huyu mtu wa Mungu. Tunamsoma katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, kuanzia sura ya 6 tunamsoma kwa uzuri Gideon. Nataka nikupeleke kwenye key points kuanzia mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Alafu Mungu akasema, je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Maanake akiangalia kwamba wanatokea familia ya kimaskini sana, licha ya kwamba wanatokea familia ya kimaskini, yeye pia anaonekana kwamba sasa kati ya wale maskini wote yeye ndio mdogo zaidi. Kwa anajiona kwamba ni mnyonge zaidi ya wao wote, anajidharau, anaona kwamba vile hawezi kufanya kile ambacho Mungu anamwambia. Na hiki ni kitu ambacho kinaathiri watu wengi sana. Kuna wakati unapewa wazo la biashara, wazo la jambo fulani, unapewa hatua fulani, lakini unashindwa kuiendea kwa ujasiri kwa sababu unajiangalia wewe, unajipima kwa namna ambavyo watu wanakutazama, watu wanavyokuchukulia, unashindwa kufanya maamuzi ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu ndiye aliyekuumba, anajua ndani yako ameweka kitu gani. Kwa hiyo anapokuambia fanya jambo fulani, ana uhakika kwamba unaweza, na zaidi ni kwamba anakuwa pamoja na wewe ili kukufanikisha kwenye kila hatua. Mtu wa Mungu,